And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, hello, and show some love for my man, Optalema! Walk it, walk it, walk it, walk it, walk it, walk it, walk it. Go, go, have your time.
Mnataka kujua tofauti kati ya mapenzi na mapenzi ya dhati? Nikija kwako ukanikaribisha na chai na mkate, nitasema una mapenzi na mimi. Ila nikija kwako ukanikaribisha na chai na mkate uliopakwa Keino peanut butter, nitasema una mapenzi ya dhati na mimi, mahaba na mimi. Sasa vijana wawili mkipeana mahaba, mnafikia tamati inayoitwa ndoa. Ila binafsi sitamani kuingia kwenye ndoa, sitamani kuoa kwa sababu ya mambo wanaotuambia watu waliooa, wanatukatisha tamaa bana. Ukijaribu kumuuliza mtu alioa, oa, maisha ya ndoa vipi? Akwambia, maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu kiukweli. Kuna siku ni mbaya, kuna siku ni nzuri. Maisha ya ndoa ni kufunga kiukweli. Eti mfano wewe una mpango wa kwenda kununua simu, unauliza, nipe features za hii simu. Hii simu inahitaji uvumilivu kiukweli. Kuna siku ni mbaya, kuna siku ni nzuri. Hii simu ni kifungo kiukweli. Unaweza kuinunua hiyo simu? Huwezi kuinunua. Hii simu kuna muda inaamua inajipiga, inajituma message, inajizima, inajiwasha. Hii simu, alafu sasa ukiwa na hii simu hupaswi kuwa na simu nyingine yoyote maisha yako yote. Siwezi kuinunua hiyo simu my friend. Ukiingia watu wakioa wanatuambia vitu vibaya baya tu, kuwa eti ukioa unakuwa umefunga pingu za maisha, pingu za maisha. Alafu sasa na watu walioana wanatudanganya, wanakuwa wanafurahi eti tumefunga pingu za maisha. Kama vile pingu za dakika 2 tu hizi, dakika 3 za polisi tunaziogopa. Sembuse pingu za maisha. Eti tumefunga pingu za maisha. Mfano Tanzania tupigwe kombora tunafurahi, tumepigwa kombora na Al-Qaeda. Al-Qaeda ametupiga kombora jana. Uwezi my friend. Njoo nikwambie, kwenye ndoa kuna vitu vibaya baya tu wanatuambia. Ukioa wanakwambia unapaswa umridhishe mke wako, kitu ambacho hakiwezekani. Hamna mwanamke duniani anaweza kuridhika, hayupo, hayupo. Sasa my friend, ukajichanganya ukainunua hii simu, simu hairidhiki. Simu inalalamika, chaji yenyewe unaniwekea sijai, unachomeka kidogo unachomoa, unachomeka kidogo unachomoa. Ona wenzako wanaweka simu zao chaji hadi zinajaa. Chaji yenyewe mbovu, unanigeuza geuza ndo unanitegeshea, alafu sijai. Uwezi, simu gani inanipangia mambo? Simu unaiwekea vocha, ukiwekea vocha hairiziki, nakwambia hii vocha haitoshi, nahitaji vocha nyingine. Nimechoka kila siku vifurushi vya chuo, vifurushi vya chuo, mchicha huo. Nataka mimi nikabango, mama, mimi vifurushi vya 15,000 siviwezi kila siku. My friend, kama hii simu kama huwezi kuinunua, ujue kuwa ndoa huiwezi. Ndoa huiwezi. Now the worst thing kwenye ndoa, the worst thing kwenye ndoa ni conflict. Usiombe ukaingia, watu walio wanakwambia usiombe ukaingia conflict na mke wako, kwa sababu ni shida humo ndani, hupati huduma yoyote. Alafu wanawake tunajua ndo wanaochezea vitu hatari hatari nyumbani, chakula anaweza akafanya chochote, vitu vya jikoni, vyuma, chuma, nani, uma, visu, anaweza akakufanyia chochote. Ndiye anayekuandalia maji ya kuoga, anaweza akaweka upupu, eh? Sasa wewe umejiroga ukainunua hii simu. Sasa wewe umejiroga ukainunua hii simu, ukaingia conflict na hii simu. Simu haipigi, haitumi message, haijibu, haingii mtandaoni, na ukikasirisha zaidi inakata kabisa network, haisomi. Unakutana na washikaji zako wanakwambia, oh, vipi mwanangu, mbona hatukupati?
Kuna matatizo kidogo ya kifamilia nilipata na simu yangu, ila nitaseto tu. Tanipata. Kwani wewe ulinunua simu gani? Nilinunua simu. Hiyo simu. Ulibu, hiyo simu haielewi. But in fact kusema ukweli, mimi nadhani ndoa zenye conflict, mapenzi yenye conflict ndio mapenzi mazuri. Kwa sababu yana excitement. The world is all about adventure bana. Mapenzi yenye furaha, hamna kitu kipya. Unaamka asubuhi, unachekeana tu na baby yake. I love you, I love you. Hamna kitu kipya. Unarudi jioni, I love you, I love you. Unarudi nyumbani, you don't expect anything new. Lakini mapenzi yenye conflict. Hadi mwenyewe ukiamka asubuhi, kila siku kuna vitu vipya. Hadi mwenyewe ukiamka asubuhi unakaa kitandani unasema, hebu nimsikilizie huyo mjinga leo ataanzisha kitu gani leo. Alafu njoo niwaambie, vitu wanavyogombania ni vitu vya kijingajinga tu. Utakuta anaamka, Utakuta anaamka, utakuta mwanamke anaenda kupiga mswaki. Hela zinanipotezea material. My friend, oa. Tulizeni, sikia. Unakuta mtu ana mke, mwanamke, wewe umetulia tu, hebu nimsikilizie ataanzisha kitu gani kipya huyu leo. Mwanamke anaenda kupiga mswaki, anarudi na dawa meno. Tulikubaliana dawa meno tunaibinya chini. Sasa wewe kwa nini unaibinya katikati? Hapana, mimi dawa meno najiamlia. Mnagombana humo ndani ni vurugu tupu. Ladies and gentlemen, thank you so much. My name is Optalema JR.
No.
Thank you so much.
Ratiba mkuipanga nyie. Acheni kelele. All right. One more time for OP, Optalema. Yeah. Yeah. Those are the genius moves, right? Comparison. Simu kuwa ndoa. And it made sense. Sio? Makofi kwake tafadhali. Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Kaumbo kadogo kadogo but very smart. Jiumbo lako lote. Huna unachofanya. Kazi yako kujisifia a man is tall. Tall nini? Toto kadogo kana akili. Na hata sio akili za kuchekesha tu, kainjinia kale. Kanashusha majengo. Unaweza ukajua nakutania engineer serious. Upo tu hapo unajisifia bichwa lako. Mimi na kichwa kizuri nikinyoa. Nini cha nini? Mwanaume unasifiwa kaza. Uzuri wa kichwa chako ukinyoa unatusaidia nini? Mimi kuna nguo nikivaa natoka kinoma, unatoka unaenda wapi?
Coming up after the break.
Sasa wewe ndugu yangu unayeniangalia hapa, unaweka pattern kwenye application ya Biblia kwa nini? Unataka watu tusimjue Mathayo? Aya, unataka watu tusimjue Yona? Ah, basi hayo hamna shida. Una mahusiano gani na Petro?
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka.